Okay, mimi kwa majina naitwa Jerome Olomi, ni katibu wa Chadema wa mkoa na ni mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa, pia ni mjumbe wa baraza kuu la chama. Leo tupo kwa ajili ya kutafuta mwenyekiti wa chama, makamu mwenyekiti na viongozi wengine. Na niseme tu kwamba kwa namna wananchi walivyopokea uchaguzi huu na kwa namna sisi kama viongozi wa Chadema na hali ya kisiasa ilivyo katika nchi yetu kwa sasa hivi, kama Tundu Lissu akishinda, siasa za nchi hii zitabadilika. Lakini kama mheshimiwa mwenyekiti Mbowe akishinda, mimi kama katibu wa mkoa ninaweza kupigwa hata vibao hadharani na balozi wa nyumba kumi wa CCM na nisifanye kitu. Kwa sababu gani? Tumesikia kauli za mwenyekiti. Adui wa nchi hii ni CCM. Adui wa maendeleo wa nchi hii ni CCM. Huwezi kumtenga Mama Samia Suluhu Hassan na CCM na mambo yanaendelea katika nchi hii. Mambo ya utekaji, mambo ya kuuawa watu, uminywaji wa demokrasia huwezi kumtenga. Lakini mwenyekiti wetu amekuwa ndio mtu wa kwanza kusema mama anaupiga mwingi. Sasa leo tunafanya uchaguzi wa kumtafuta mwenyekiti wa chama taifa. Let's say mwenyekiti wetu wa chama taifa ameshinda. Na leo tunategemea kwamba huu ni mwaka wa uchaguzi. Je, mwenyekiti wetu ambaye alikuwa anasema mama anaupiga mwingi ataweza kwenda kusema kwamba Mama Samia Suluhu Hassan ambaye afai, ambaye mtu ambaye amempa tunzo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kanda ya Victoria, kanda ya Ziwa wanakubali kabisa kwamba hawawezi kuongozwa na mwanamke. Na tumeona CCM na serikali yake imejaribu kutafuta viongozi ambao wanatoka kanda ya Ziwa ili kuweza kuushawishi kanda ya Ziwa waweze kumuunga mkono. Lakini cha ajabu mwenyekiti wetu alienda kanda ya Ziwa na kusema kwamba Mama Samia ni mtu sahihi, ana shida, tumuunge mkono. Leo hii anataka kuwa mwenyekiti wa chama chetu. Leo hii anakuja tena mtu ambaye amemsifia atataka tuambie sasa tumpinge. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lakini wewe si ni mjumbe wa kamati kuu?
Na
Wewe si ni mjumbe wa mkutano mkuu?
mimi niligombea nafasi ya mwenyekiti.
Ni mjumbe wa mkutano mkuu.
Mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu.
Wewe ni mpiga kura?
Mimi ni mpiga kura.
Kwa nini usiende kumaliza kile ambacho unakihisi Freeman Mbowe hafai kwenye box la kura?
Nikienda kwenye kura nikamaliza kitu ambacho kama unavyosema, maana yake hata nyinyi kazi ya kufanya mtakuwa hamna, msingekuwa na nafasi ya kunioji. Mnaoji ili mpate feelings zetu kabla hatujaweza kwenda kwenye kura. Na hayo ni maoni ya wananchi. Sisi kama viongozi tunasikiliza maoni ya wananchi na wanachama wetu.
Sawa, unachotaka kuzungumza baada ya kutoa hizo feeling ambazo unazifikiri zipo moyoni mwako kuhusiana na mwenyekiti Freeman Mbowe, unataka kuambia nini labda wajumbe wanaokutazama?
Ninachotaka kuambia wajumbe wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huu ni wakati wa kufanya mabadiliko. Tuepukane na viongozi ambao ni wajasiriamali wa kisiasa. Na hili ni tatizo, tumeyumbishwa sana. Leo ukisikiliza speech ya mwenyekiti anasema kwamba kama tukidhulumiwa kama uchaguzi huu uliopita wa serikali za mitaa hatutakubali. Mtu yule yule anaongea kauli zile zile za kila siku za kutupotezea muda. Swala la maliziano, nyinyi waandishi mmekuwa mashahidi. Swala la maliziano ni swala la kutupotezea muda. Maliziano ambayo mwenyekiti wa taifa anasema ni swala ni sawa na sisi Chadema tulikuwa tunakula kipande cha keki kwenye bakuli ya dhahabu. Yaani tulikuwa tunakula kipande cha keki ambayo ni unga na masukari, lakini dhahabu ile bakuli ndio ina thamani ambayo inabaki Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti wa chama cha taifa anasema kwamba maliziano yamesaidia sisi kupata jengo la bilioni 1.6, si nukta 3, nukta tatu. Ukimsikiliza kauli za mwenyekiti unaona kwamba hajui hata vision au hajui kwa nini sisi tupo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sisi tupo Chadema hatufanyi biashara. Katiba mpya ni zaidi ya bilioni 1.3 hiyo ambayo imenunua jengo. Kwa hiyo akisema faida ya maridhiano ni kununua jengo, atakuwa ametudharau sana sisi wana Chadema na sisi kwa Chadema.
Sawa.
Sisi tunapambana Kwa ajili ya mambo makubwa, tunapambana kwa ajili ya future ya nchi, tunapambana kwa ajili ya generation ya kizazi chetu. Sasa unapolinganisha na thamani ya jengo, tunaona kwamba huyu mtu amepotoka.
Sawa. Ikiwa matokeo yakaja vile ambavyo wewe utarajii na kauli ambazo unazitoa, huwezi kuwa mwanachama wa Chadema.
Mimi nitaendelea kuwa mwanachama wa Chadema.
Utaendelea vipi kuwa mwanachama wa Chadema kama una imani na yule ambaye amepita?
Mimi nitaendelea kuwa mwanachama wa kawaida kwa sababu naamini kwa uongozi wa mwenyekiti Freeman Mbowe, ambaye ni muoga, anajificha katika kivuli cha busara. Mimi kama katibu wa mkoa ninaweza nikapigwa na balozi wa nyumba kumi vibao hadharani na nisifanye kitu chochote kwa utawala huu wa Mama Samia kama yeye akiendelea kuwa mwenyekiti wa chama chetu, kwa sababu anafanya siasa nyepesi wakati wa mazingira ambayo ni magumu. Anachukulia CCM na Mama Samia kama marafiki wakati anatakiwa kuwachukulia CCM na Mama Samia kama maadui ambao wanapaswa kuwakabili. Kwa hiyo mimi kama kiongozi, mwenyekiti wa taifa Freeman Mbowe akishinda uchaguzi huu, nitakaa pembeni ili nione watu wengine ambao wana fikra na mawazo sawa na yeye wanaweza wakaongoza chama hiki.
Nashukuru.